Na semaji la kike la Simba Sports, semaji la kike la Simba Sports itaenda kuniambia namna timu ilivyocheza kiufundi na namna gani matokeo amepata. Je, ameridhika na ubora ambao timu yake imeonyesha siku ya leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu imeweza kupata matokeo ambalo kwanza ndio linakuwa chaguo la kwanza. Yes, matokeo ndio kitu cha kwanza ambacho huwa tunakipambania na ndio maana tumekuja kwa ajili ya alama tatu na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kuzipata. Lakini kwenye swala ya performance ya timu, timu imecheza kwenye dakika 45 za mwanzo. Dakika 45 za kwanza tumecheza mpira mzuri sana. Timu imetengeneza nafasi, lakini kilichokuja kubadilika ni kwamba baada ya kipindi cha pili timu pinzani nayo ilibadilika na wakaendelea kutengeneza nafasi, kwa sababu kipindi cha kwanza hawakupata shoot on target hata moja wala off target. Kwa hiyo performance ilikuwa 50-50, kwa maana dakika 45 tuliweza kutengeneza nafasi, lakini kikubwa nilichokiona mimi ni umakini wa wachezaji kuweza kutumia kila nafasi ambayo inapatikana. Leo tumecheza mpira mzuri, lakini hatukuwa makini kwenye nafasi ambazo tumezipata kwa kuweza kuongeza idadi kubwa ya magoli, lakini kwa maana ya alama tatu tumezipata, na ndio kiu ya sisi mashabiki kuwa na alama tatu.
Kuna tukio amelionyesha Manula la mwisho ambalo limechukua hisia nyingi za Tukio amelionyesha Manula.
Manula?
Manula ameingia uwanjani na kumbeba Kamara. Umeliona hilo tukio?
Sijaliona. Nafikiri mimi niliwahi kutoka uwanjani.
Hiyo kwako imekaaje?
Ni wachezaji wa timu moja, inaonyesha ni kwa namna gani wachezaji wana upendo, wana ushirikiano, kila ambacho anakifanya Kamara Manula anakifurahia. Kwa hiyo ukiona amembeba na ameonyesha hisia namna ambavyo amefurahi, maana yake ni kwamba kuna umoja na upendo wa dhati ndani ya Simba Sports, hususan upande wa wachezaji.
Asante.